Mtazamaji popote pale ulipo, ni msafara wa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network leo tarehe 20 mwezi huu wa 6 mwaka wa 2023 katika mji mtukufu wa Maka, ambapo tunatembelea maeneo maalumu ikiwa ni kabla ya kuanza rasmi katika ibada ya hija, ambapo tumeanza tokea asubuhi katika maeneo tofauti, tumemalizia Masjid Namira na viwanja vya Arafa, ambapo mahujaji wa Tauhidi wameweza kutembelea katika maeneo hayo wakiwa na viongozi wao wakiongozwa na Sheikh Muhammad Al-Hibri almaarufu Toru. Huyu ni mfasiri maarufu wa Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili katika nchi ya Tanzania, ambapo hivi sasa tumetoka katika viwanja vya Arafa tunarejea katika mji mtukufu wa Maka. Kama unavyoona mazingira ya mji wa Maka, barabara zao, mandhari, ni mji ambao ni milima ya mawe, tofauti na milima ya nchi zetu katika ukanda wa Afrika. Wao milima ni ya mawe, ardhi yao ni ardhi ngumu mashallah, lakini barabara zimepangika vizuri, mji umepangika, mji msafi. Kama unavyoona msafara huu unaelekea barabara zikiwa nne nne, gari zinakwenda kwa utaratibu mzuri, mji msafi. Ni msafara huu ambao ulianza tokea tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023 tokea katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo safari ilichukua takriban masaa 4. Tuliwasili katika mji wa Jida nchini Saudi Arabia mida saa 5 karibuni na dakika 40, ambapo baada ya kumaliza shughuli za immigration tulipelekwa moja kwa moja katika mji mtukufu wa Maka. Baada ya kufika jioni, kupumzika, kupata chakula na nini, tulianza rasmi ibada ya Umra, ambapo taasisi ya Tauhidi na taasisi nyingine nyingi zinatumia aina ya hija ya tamatu, ambayo kwa mujibu wa mashehe ni hija ambayo alikuwa akimpendelea Mtume, kwa sababu anasema ni hija ya starehe, ambapo ukimaliza kufanya ibada ya Umra unatoka katika vifungo vile vya ibada ukiwa unasubiri mwezi 8 yaumul tarwiya kwa ajili ya kuelimia ibada ya hija. Hivyo taasisi ya Tauhidi mara nyingi wanapenda kuja mapema katika mji mtukufu wa Maka, mahujaji wapate faida ya kujua nini kinachoendelea katika mji huu. Kama unavyoona milima ya majabali hii, mabasi ya kila aina tuko nayo, furu kiyoyozi, wakati hali ya hewa joto ni kali sana huku, tofauti na nchi zetu za Afrika, ambapo dereva tuliokuwa naye anatoka Lahore nchini Pakistani. Tuko naye hapa, ndio dereva wetu anatuelekeza. Tuko jumla ya mabasi matatu. Taasisi ya Tauhidi mwaka huu imebeba mahujaji karibuni 125, ambapo tulikuja pamoja na zaidi ya taasisi 6 na ndege ya shirika la Saudia. Mpenzi mtazamaji wa Saimu Gwao Online TV na mitandao mingine yote ya Tanzania, bado tunaendelea katika mji mtukufu wa Maka. Mbele yangu naona daraja la juu hilo, ambapo magari mengine yanapita juu, mengine yanapita chini. Ni ufanisi mkubwa katika mji huu ambao mashallah wameupanga wenyewe katika utaalamu wa hali ya juu sana, ambapo foleni hakuna kabisa, magari ni mengi, watu ni wengi, ni mamilioni ya watu, mataifa mbalimbali wamekusanyika katika mji huu wa Maka kipindi hichi cha hija. Ni mimi Saimu Gwao, ambapo nipo katika msafara huu nikiongozana na mahujaji wa taasisi ya Tauhidi Development Network chini ya mwenyekiti wake Profesa Musa Asad ambaye tuko naye katika msafara huu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mahujaji wa Tauhidi wapo kwenye basi hivi sasa, tunaelekea katika kituo kingine baada ya kutoka katika Jabal Thauri. Hivi sasa tunaelekea katika kituo kingine ambapo tutapata maelezo kwa Sheikh Zuberi. Mwanzo nilikuwa na Sheikh Mohamed Suleimani, ambapo baadhi ya mahujaji niko nao hapa, nitawapa mmoja mwingine wajitambulishe, waelezee nini kinachoendelea, furaha yao kuwepo katika huu mji mtukufu wa Maka, na baadhi ya vitu ambavyo wameahidiwa na taasisi za Tauhidi. Naona baadhi wameanza kuviona, watajielezea wenyewe mmoja baada mwingine. Shika tu, ukiwa hutaki unampa mwenzio, weke maneno.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi ni hujaji naitwa Nasoro Mwinyi.
Unatokea wapi? Uko wapi?
Tunaelekea Maka sasa hivi. Tumetoka katika mlima ambao alikimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake.
Dakika moja mbili tuchelewe mtu mwenzie. Tambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Haji Rashid Mchata, niko katika msafara huu wa Tauhid. Leo tuko katika ziara ya Maka kuona mambo ambayo Uislamu wetu umepitia. Mpaka sasa hivi tumeshapitia kituo cha kwanza ambacho tunaambiwa kwamba wakati wanatafutwa Mtume Muhammad na maadui zake alikwenda kwenye mlima huo na kujificha. Alipojificha hapo ndio maujiza kuonekana kwamba buibui walitanda katika mlango ule na kuonekana kwamba kuna hali ambayo nyayo za binadamu haziwezi kupita na kufika kule ndani. Kwa hiyo ni ziara ndefu ama ni nzuri mpaka sasa hivi tunafurahia sana, tunataka tuone hali halisi itakavyokuwa mpaka mwisho. Asante sana. Asalamu alaikum.
Mpenzi mtazamaji, ni ziara hii ambapo tunaelekea katika kituo kingine ambapo niliwapa baadhi ya mahujaji wa taasisi ya Tauhidi wajitambulishe, ambapo hivi sasa ninaye Sheikh Zuberi ambaye yeye ni mkuu wa msafara, ataelezea kituo kinachofuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Tumetoka katika Gharu Hira, Gharu Thaur, ambalo jabali aliyokuja kujificha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akijipokesha katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiwa tupo katika ziara Maka baada ya kutoka katika Gharu Hira, hivi sasa tunaelekea maeneo ya Arafat, Jabalur Rahma, ambapo inasema kwamba Nabiullah Adam alayhi salatu wassalam ndipo ambapo alipokutaniana na Bi Hawa, na iliitwa Arafa kwa sababu ya taarafa bainahuma, baina Adam alayhi salam wa zawjatihi Hawa. Na ziara hizi ni sehemu za kihistoria ambazo tunawaonyesha baadhi ya mahujaji wetu kwa lengo la kuweza kujikumbusha na kujua historia ilikotokea na Uislamu wetu. Barakallahu fikum.
Hapo elezea mandhari ya mji wa Maka.
Na hali ya Maka kama hivi ambavyo mnavyoiona na mnavyoishuhudia kwamba maeneo haya Maka ni milima na majabali. Maka ni kame kavu kama inavyoonekana hivi, na hii inatakiwa kwamba tuchukue mazingatio namna gani wenzetu walivyokuwa wameupokea Uislamu na wakawa wanaishi na Uislamu. Wakati huo hakuna miundombinu aina yote. Leo hii tuna mabarabara haya, ma flyover ya kutosha katika mji wa Maka, kuna mataneli ya kutosha, lakini katika hizo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na maisi wala hakukuwa na mafeni wala hakukuwa na umeme, na watu waliishi na wakawa na Uislamu wa ukweli, Uislamu ambao haukuwa
Sheikh Zuberi, kuna miti imeota hiyo labda.
na miti hii pia vile vile tunayoiona humu barabarani kwamba hii imeoteshwa miti na inamwagiliwa. Hii miti ina mwagiliwa maji kwa miundombinu ambayo ya kisasa. Miti hii kama mnavyoona, mji umependeza kutokana na kuangaliwa, umeangaliwa huu mji, na ndio hivi ambavyo mnavyoona.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Sheikh Zuberi akielezea hali ya miundombinu katika mji mtukufu wa Maka, ambapo ni mji wenye majabali makubwa, majabali mengi, ndio maana hali ya hewa joto ni kali, joto linafika mpaka sentigredi 50. Lakini kitu ambacho wamejaliwa wenzetu hawa kiyoyozi au AC katika magari yao, AC ni kali sana majumbani, kuanzia toka tumeshuka airport hali ya hewa unaweza ukajua ni baridi, lakini ukishuka tu nje kama unaelekea msikitini joto ni kali sana. Ni msafara wa mahujaji wa taasisi ya Tauhidi kuelekea katika ziara katika vituo muhimu leo, ambapo Tuliwasili toka tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka 2023 katika International Airport ya Jeddah, ambapo baada ya hapo kufanya taratibu zote tukawasili katika mji mtukufu wa Maka. Tumefanya ibada ya Umra. Hivi sasa leo ndio tunafanya ziara katika mji huu mtukufu wa Maka. Ni kawaida ya taasisi ya Tauhidi kuahidi kile inachoahidi wa mahujaji wake inawafanyia kwa vitendo, ambapo ndio hivi sasa tunatembezwa katika ziara katika miji hii tofauti. Kama mnavyomuona dereva huyu ni jamii inafikiri ya Pakistani huyu, ambapo hawa ndio wenyeji wa mji huu katika kuwatembeza mahujaji mijini. Ni mji ambao una kona nyingi, una njia nyingi, una barabara za chini ya ardhi, una barabara za juu na kila kitu. Naliona mwendo kasi hapa, mwendo kasi katika mji mtukufu wa Maka ambalo na lenyewe linapita kusanya mahujaji kuwapeleka katika msikiti wa Haram kwa ajili ya kufanya ibada ya hija, kuwapeleka na kuwarudisha, kwani kuna baadhi ya mahujaji wengine wanakaa mbali sana na msikiti, mbali sana takribani nafikiri unaweza ukafikisha zaidi ya saa moja wanakaa mbali, wakati sisi Tauhidi tuko haya barabara Ibrahim Khalil Road takribani nusu saa, dakika 20, dakika 15, dakika 20 mtu unaweza ukatembea, lakini wengine wanakaa mbali huku mpaka kupata usafiri. Kwa kweli moja katika umuhimu wa mji mtukufu wa Maka ni kupata ibada katika msikiti wa Maka, ambapo swala moja unapata daraja laki moja, lakini ukikaa mbali inakuwa mtihani, utaswali misikiti ya huku pembeni tu, ambapo daraja ni sawa sawa na misikiti ya Bongo huko, daraja 25 nafikiri ndivyo Sheikh Zuberi. Lakini ni Maka pekee katika ulimwengu ndio msikiti ambao ukiswali swala moja unapata daraja 1000, daraja 100,000. Madina unapata 1000, na Masjid Aqsa iliyoko Palestina iliyoko Israeli kule unapata 500. Bado tunaelekea kama mnavyoona miundombinu, mji msafi, mashallah, mamilioni ya watu wanakuwepo hapa, lakini mji ni msafi msafi kweli kweli, huwezi ukakuta hata taka hata nini. Wamejiandaa vizuri sana mashallah, ni watu ambao wamejipanga kama wanavyosema mashehe, mahujaji ni wageni wa Mwenyezi Mungu. Nadhani ingekuwa wageni wa mfalme kama tunavyokuwa, hali sijui ingekuwaje katika mji huu, maana unafika mjini hakuna maji, hakuna uchafu, hakuna taka wala nini. Barabara ndio hizo mnavyoziona za juu na chini, milima, mabonde, mawe. Ni mimi Saimu Gwao, ambapo tuliwasili na taasisi ya Tauhidi katika mji huu mtukufu wa Maka. Hivyo tutakuwa tunawajuza mambo tofauti kadri ya jinsi.